Au 20. Hebu turudi mpaka 19 au 18. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka, akatoa mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kumnywesha, akasema, na ngamia zako nitawatekea. Hata walipokwisha kunywa, akafanya haraka, akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani ateke, akawatekea ngamia zake wote. Basi yule mtu akamkazia macho, akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana ameifanikisha safari yake ama sivyo. Ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akatoa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli, na vikuku viwili kwa mkono wake, uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu. Ilikuwa ni ya thamani. Kwa hiyo unapotafuta mke lazima ugharimike. Akasema, u binti wa nani wewe? Tafadhali uniambie, je, iko nafasi katika nyumba ya baba yako tupate mahali pa kukaa kwa muda? Najua binti anayetafutwa lazima ajue kwamba nyumbani kweli kuna nafasi, ni mkaribishaji. Akasema, mimi ni binti wa Bethueli mwana wa Milka aliyemzalia Nahori. Tena akamwambia, kwetu kuna majani na malisho ya kutosha na mahali pa kukaa wageni. Niliona hilo. Hey, lazima wakaribishaji wazuri. Yule mtu akainama akamsujudu Bwana, akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, ambaye hakuacha rehema zake na kweli yake kwa bwana wangu. Bwana akaniongoza mimi nami njiani hata nyumba ya nduguze bwana wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nafikiri hapa tunapojua kwamba tunapohitaji kujua, Mungu anajua kabisa kila mmoja wetu ni nani hapa. Tanivumilia, hii ni naziri. Naziri ni tendo kubwa sana. Usiwe na haraka. Kama una haraka tunakuruhusu ndugu yangu, dada yangu, lakini ni vibaya kuondoka ibada bado haijaisha. Na hiyo lazima usubiri. Hili ni tukio muhimu la kushuhudia. Na tutakwenda kusoma ujumbe unaitwa ujumbe wa mwanakondoo. Samahani. Tutaenda, kuna maneno hapa ambayo nataka kuzungumza kidogo. Ni jambo la kwanza lililopo 82, inabidi uamuzi ufanywe. Jambo la kwanza linalotakiwa katika ndoa ya kawaida ni kwamba uamuzi hauna budi kufanywa, na msichana huyo hana budi kufanya uamuzi wake kama anamtaka mvulana huyu, na kijana mwanamume huyu kama anamtaka msichana huyo. Inabidi uamuzi ufanywe, nawe huna budi kufanya. Anapaswa awe ndiye mwanamke pekee ulimwenguni unayempenda, naye hana budi kuwa ndiye mwanamume pekee. Kama sivyo, basi ulifanya uamuzi mbaya. Nafikiri tumefikia hiyo hatua. Mpeni maiki John. Nafikiri umesikia hapa ndugu John kwamba inabidi awe mwanamke pekee unayempenda kuzidi wanawake wote duniani.
Je, wewe ndio uliyemchagua huyu kuwa mchumba wako?
Ndiyo pasta, nilimchagua mwenyewe. Makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana.
Hakuna mtu aliyekulazimisha.
Hapana kabisa.
Uliomba vya kutosha kwamba ndio atakuwa mke wako pekee duniani.
Ndiyo, baada ya kuzunguka dunia yote nilikutana naye. Haleluya. Nilikutana naye na kutoka moyoni nikawa nimemchagua, na hakuna mtu yeyote aliyeweza kunisukuma kufanya jambo hilo.
Mungu akubariki. Bado na ninasema kwamba je, huwezi kuishi bila yeye?
Ndiyo.
Basi umemaliza ndugu. Hebu mpelekee maiki huyu binti wa samani. Hebu Sara, hebu tutuambie bwana, kwa sababu tumesikia hapa kwamba kama unamtaka atakuwa ni mvulana pekee unayempenda kuliko wengine wote duniani. Je, na umekubali kwamba huyu kijana awe mchumba wako?
Ndiyo, nimekubali.
Hakuna mtu aliyekulazimisha?
Ndiyo.
Ulimpenda wewe mwenyewe?
Ndiyo.
Uliomba
Ndiyo.
na Mungu akakufunulia kwamba huyo ndio anapaswa kuwa mchumba wako.
Ndiyo.
Utakuwa mwaminifu kwake
Ndiyo.
na huwezi kuishi bila yeye.
Ndiyo, siwezi.
Mungu awabariki. Umeona hali hiyo? Aha, sasa bado kuna hatua. Si wamesema wenyewe? Ngoja waseme na wazazi. Haya, mwakilishi wa wazazi yuko wapi? Mwakilishi wa wazazi. Nilikuwa nimemwona hapa baba. Alikuwa baba. Yuko baba hapo. Chukua maiki. Nafikiri unaweza kutueleza wewe ni nani ili tukio wewe unalijuaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Ramadhani Fadhili Kozi. Ni mkazi wa hapa Mwanza, maeneo ya Kitangiri. Mimi ni babake mdogo na John. Na hili tukio tulilipanga tukio wote kama familia pamoja na kaka yangu ya kwamba John amekuwa anatakiwa ampate mwenza. Kwa hiyo hili halina mashaka, sisi kama familia tuliridhia kwa sababu John ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu na yumo ndani ya kanisa hili, na ili John awe amekamilika anatakiwa apate mwenza wa kumfariji.
Amina.
Kwa sababu anapopita maeneo mengine watu waliooa watu hawamwamini, lakini akiwa na mke anakuwa ameaminika. Kwa hiyo familia iliridhia John kuoa, na hilo tulilifanya mbele ya mchungaji, tulikuwa tuko pamoja. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante sana.
Karibu sana mzee, tunashukuru kwa ushuhuda. Huyo ni mwanafamilia. Kumbe sio ni tukio halisi. Msemaji wa familia kwa bi mdogo Sara si nani, msemaji wa familia. Msemaji wa familia.
Bwana Yesu asifiwe.
Njoo hapa mbele mama, njoo hapa, njoo hapa tukuone vizuri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Felista Pastori, ni dada yake na Sara.
Ndiyo.
Tumelizia sana, tulifurahi sana tuliposikia Sara amepata mchumba kutoka kwenye kanisa hili.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Hauna wewe ni jina lako hujasema jina. Amesema
Naitwa Felista Pastori.
Felista nani? Aha, ni mdogo wako wangapi huyo? Sema tu mama.
Huyu ni mdogo wangu wa kunifuata mara 4.
Mara 4.
Ndio.
Basi Mungu akubariki.
Amina.
Amina. Umesikia sasa?
Amina.
Umelisikia?
Amen.
Amen. Kumbe ni tukio ni halisi. Mashahidi ni kanisa, mashahidi na familia, wanafamilia wote na mchungaji akiwemo. Lakini ushahidi kabisa malaika za mbinguni pamoja na Mungu. Basi ninaomba sasa waje hapa. Sasa imekuja hatua nyingine. Njoo hapa useme hapa. Alafu nanyi sogeni. Sogeni msogeze. Angalia huku, tazameni. Tazamane sasa. Pete, lete pete. Hebu tuombe. Bwana Yesu Kristo, wewe ni Mungu mkuu, Baba wa milele, muumba mbingu na nchi. Tazama hapa kuna vijana wawili wa kiume na wa kike ambao wametoa nadhiri zao katika mahali hapa, wakiuaminisha huu umma wote uliohudhuria hapa kwa masikio yao, wamesikia kila walichoulizwa hapa na wakakiri, na pia katika ukiri huo pamoja na wazazi wa pande zote mbili. Nasi tuko hapa kushuhudia jambo hili. Na tazama mfalme, kuna pete iliyowekwa juu ya Biblia. Mungu ukaweze kuhusika sasa. Jalia mfalme, ukaibariki pete, nguvu zote za giza zikaondoke, mapepo yote ya kuzimu yakashindwe katika jina la Yesu Kristo. Atakapomvalisha Mungu mfalme, upendo kaendelee hata kuvumiliana mpaka ikafika siku ya harusi na kuendelea mpaka wakapate na watoto. Tunaamini kwamba utawashikilia Bwana na utawafanya kuwa waaminifu katika nadhiri inayowekwa hapa kanisani. Nasi tunasema ni asante na kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Naomba achukue sasa, chukua hiyo pete umvike. Naomba binti moja aje amnani hapa, kwa sababu binti anatakiwa akaribie na mwanamke mwenzie. Binti utakuta kuna wadada wao kule. Mbona mnazubaa jamani? Njoo, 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 leti mic. Wewe utamnani huyu hapo. Haya. Haya, mvike sasa mpenzi wako mtarajiwa ambaye ulimchagua katika kweli sawa. Najua nilikuwa nafikiri kwamba kuna nyingine iko huku. Nilikuwa nadhani kwamba maana si mic ziko nyingi sana hapa. Sasa nilikuwa pakae nayo sio ya kubadilishana. Kwa hiyo wewe umesema kwamba umezunguka dunia yote ukampata huyu. Sasa nataka utudhihirishie sasa kile ulichofanyaje, ulichotafuta ambao ukipata. Haya, mkono sasa. Anza kuzungumza kama na maelezo ya mazuri matakatifu.
Mpenzi, kama tutafunga ndoa, naahidi kuwa nitakuwa mwaminifu na mkweli kwako. Sitaangalia wanawake wengine zaidi yako wewe. Nitakupenda wewe. Nitatimiza majukumu yangu yote kama mume na kama baba wa familia, ikiwemo kuleta matumizi nyumbani na kadhalika. Niko tayari hata kuchubuka mikono yangu kwa ajili yako.
Amen.
Yeah. Makofi kwa Bwana.
Na kuvika pete hii kama ishara ya upendo wangu kwako. Naomba uipokee katika jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu wa mbinguni atusaidie hata ile siku ya harusi yetu. Amina.
Endelea kushika. Bado. Hebu na wewe ukaongee yale ambayo
Mpenzi, kama utafunga ndoa na mimi, naahidi nitakuwa mwaminifu na mkweli kwako. Sitaangalia wanaume wengine zaidi yako. Nakubali pete hii kama ishara ya uaminifu wangu kwako hadi siku yangu ya harusi. Mungu anisaidie. Amina.
Makofi mengi kwa Bwana.
Leta Biblia. Leta Biblia.
Ametenda.
Wakati mmeshikana hivyo kwa kidole hicho hicho, shikaneni hivyo, hivyo mshikane kidole hivyo hivyo. Hapo mweke juu ya Biblia. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana katika kuvalishana pete kwao. Wameahidiana mmoja kwa mwingine kwa uaminifu kabisa, na sisi hatuna swali. Tunaamini kwamba Mfalme utawashikilia kwa mkono wako na wakaambatana na kile walichokiahidi mbele za kusanyiko na mbele za wazazi na mbele za mashahidi wengine. Bwana Yesu Mfalme, kila mmoja ukamlinde na ukamuhifadhi katika upendo. Mapepo yoyote yanayokuja kuvunja nadhiri tunayateketeza katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Mungu mkuu, ukaweze kuwa pamoja nao. Tazama, weka mikono yao juu ya Biblia. Mungu wetu ukawe pamoja nao sasa. Tunaamini kwamba Mfalme utawafikisha salama mpaka siku ya harusi yao, na wakaishi kwa amani na upendo mkamilifu. Ukawabariki pia wazazi wao wote ambao wamelizia katika kuwekea nadhiri zao za uchumba. Mbariki mzazi aliyesema mara ya kwanza, na ukambariki mzazi aliyesema mara ya pili. Na Bwana Yesu uwe pamoja nao sasa, ukazibariki hizi familia zote mbili, na ukawalinde na kuwafunika kwa damu yako. Tunasema ni asante na kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi unaweza kupiga magoti, pigeni magoti. Piga magoti. Wakati umeshikana hivyo hivyo. Mashemasi, watumishi wa Mungu waje mbele, tuwawekee mikono. Mashemasi, mashemasi. Wote wame nani? Natosha. Naomba shemasi moja aombe.
Mungu mpenzi, tazama Baba, ni neno lako likitimizwa mbele zetu Bwana, kwamba hawa wawili wamekubali kuungana Bwana, ili kukamilisha neno lako Bwana. Mungu wetu, wamekuheshimisha wewe Bwana, na Mungu sasa ukawabariki Bwana, ukawashikilie Bwana hata siku ile ya harusi yao itakapokamilika. Baba, ukawe pamoja nao. Tunaharibu nguvu zote za giza zingejiinua juu yao, nguvu za mapepo, nguvu za kishirikina, tunazifunga na kuzilaani na kuseta kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Tawala mioyo yao Bwana, walinde Bwana, ukawafunike kwa damu yako Bwana. Baba, ukawaongoze wewe kila hatua wanaoelekea. Mungu, ukawe kiongozi wao, ukawe mwalimu wao. Mungu, ukawafundishe wewe Bwana. Zaidi Bwana, ukawajaze Roho wako Mtakatifu, ambao Baba hata ile siku ya mwisho watakutana tena kule mbinguni. Tunaomba haya tukishukuru katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu aliye hai. Amen.
Mungu awabariki. Jina la Bwana libarikiwe. Sijajua, sina ratiba nyingine ambayo itakayofuata hapo, sielewi.
Nafikiri kijana ana kitu fulani. Kuna tukio lingine linalofuatia labda ufanye.
Kwa majira haya ya bibi harusi,
Bwana Yesu ametenda mema.
kwa majira haya ya bibi harusi,
Bwana Yesu ametenda mema.
Geukia huku, geukia.
ametenda
Ametenda.
huyu Yesu,
Ametenda.
ametenda,
Ametenda. Bwana Yesu ametenda mema.
Bwana Yesu asifiwe. Mbele za kanisa na kabidhi zawadi hii kama ishara ya upendo wangu kwa dada Sarah. Biblia inasema ukipenda upendo huo unaendana pia na kutoa. Ndio maana hata Mungu alivyoupenda ulimwengu alijitoa kwa ajili ya huo. Basi nina zawadi hii ndogo, naomba dada uipokee katika jina la Yesu Kristo.
amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu amejibu maombi,
Amejibu maombi,
amejibu Baba ye,
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu amefanya.
amejibu maombi,
Amejibu maombi,
amejibu Baba ye,
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo.
Yerere,
Jamani Yesu amefanya.
Mpenzi, nakupa zawadi hii kama ishara ya upendo wangu kwako, naomba uipokee.
amejibu maombi ye,
Amejibu maombi,
amejibu Baba ye,
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo.
e Bwana,
Jamani Yesu amefanya.
huyo amejibu maombi,
Amejibu maombi,
amejibu Baba ye,
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu amefanya.
Je, huyo yelelelele,
Pia na zawadi ya wazazi wangu, naomba muipokee.
amejibu maombi,
Amejibu maombi,
amejibu Baba ye,
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo.
huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu.
Jamani Yesu amefanya.
Amefunuliwa, amefunuliwa, amefunuliwa kwa neno la Bwana.
Amefunuliwa, amefunuliwa,
Amefunuliwa kwa neema ya Bwana.
Kulikuwa na maombi, kulikuwa na kuomba. Amefunuliwa, amefunuliwa,
Amefunuliwa, amefunuliwa,
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu ajaye moyo.
Huyu Yesu, huyu Yesu. Yelele.
Jamani, Yesu amefanya, amejibu maombi,
Yeah. Amejibu maombi,
amejibu kwa wakati.
amejibu kwa
Amejibu kwa wakati.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Huyu binti nimekaa naye miaka 4. Kwa hiyo sasa Mungu amehitimisha siku ya leo, amepata mwenzi.
Amen.
Nampenda sana, ni mtoto mtaratibu sana.
Amina.
Kwa hiyo yeye amepata.
Amen. Shangwe ni
Nampa zawadi hii kama ishara ya upendo.
Amina. Shangwe ni shangwe, shangwe ni shangwe, shangwe ni shangwe, leo ni shangwe.
Shangwe ni shangwe, shangwe ni shangwe, shangwe ni shangwe, leo ni shangwe.
Kwa Muyonga, kwa pastori, kwa kanisa, shangwe ni shangwe,
Shangwe, shangwe, shangwe.
Imba sana, imba muda mfupi sana.
shangwe. Kuna zawadi nyingine kutoka kwa blaza.
Bwana Yesu awabariki.
Amina.
Amempa dada yake zawadi, alikuwa anaomba kuimba.
Amina.
Bwana Wasafi. Mnaweza mkaimba.
Pigie makofi, amemaliza wimbo. Amina.
Kwenye mtandao. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nafikiri hao wamekuwa mikononi mwa Bwana Mungu. Naona kuna zawadi nyingine inaletwa.
Yesu naswera Calvary.
Naomba ipokee.
Bwana Yesu asifiwe. Namzawadia ua hii kama mdogo wangu mtarajiwa Sara. Karibu kwenye familia yetu. Mungu akubariki.
Mungu awabariki. Naona tukio hilo kanisa. Nani amefurahi? Hebu piga vigelegele wote. Haleluya. Hao vijana nafikiri ndoa yao itafanyika mwezi wa 7. Kama sikosei itakuwa tarehe 6. Itakuwa tarehe 6 mwezi wa 7. Nafikiri itakayofuata hapo mtataarifiwa. Na Mungu awabariki sana. Mko vizuri? Amen. Amina. Amina. Huyu kijana ni kijana mchungaji. Kwa hiyo familia ya mtumishi wa Mungu.
Na Mungu awabariki. Takwenda kuomba. Mfalme wa utukufu, Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya upendo wako. Wewe ni Mungu mkuu unayetenda maajabu. Umetudhihirishia kuhusu upendo, na hili tukio ni la kipekee ambalo limetukia hapa kanisani, likawe funzo kwa vijana wa kike na wa kiume, wakatumia hii njia sahihi ambayo ingeweza kuleta ushawishi kwa vijana wengine watumie njia sahihi ya halali, na ukawabariki wazazi wa pande zote mbili, bariki kusanyiko lote, bariki kila mmoja huduma zote hapa kanisani, kawabariki mashemasi, wadhamini, viongozi wa ibada, wapiga vyombo, waimbaji, kawabariki na hata kawabariki mshenga aliyehusika na akaacha shughuli zake zote na kutenda jambo kama hili. Na Bwana Yesu ukalibariki pia ibada hii. Mungu uwepo pamoja nasi kwa kila mmoja wetu tunapohitimisha ibada. Mungu ukawaruhusu watoto wako wanapofumukana kutoka katika mahali hapa wakielekea nyumbani, Mungu ukaweza kuwatangulia kila mmoja wao kwa safari watakazokuwa nazo kwenye magari, kwenye pikipiki au waende kwa miguu, wote walinde Bwana. Ibada zingine zitakapotendeka hapa, Mungu ukiwaruhusu tena kuja hapa mbele zako, nasi kama tulivyotangaza hapa kwamba tutakuwa na safari ya kuelekea siku ya Jumamosi kuelekea kule Mitindo kwa ajili ya ufungishaji wa ndoa. Mungu wetu utahusika Bwana na msafara wote utakaoandamana kwa ajili ya safari yote Bwana, walinde, wape afya njema, na kila ndugu na dada kabariki John, kabariki Sara. Mungu uwe pamoja nao, ukawafanye kuwa waaminifu mpaka siku ya harusi yao. Tunafunga kila nguvu ya giza, pepo zote zikanyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo. Mapepo ambayo yanaharibu nadhiri, mapepo yanayoingilia ndoa, tunateketeza katika mibara hii katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ukawafanye sasa, ukawafunike katika damu yako na Roho yako Mtakatifu akawe pamoja nao. Pia kuibariki familia ya ndugu Kimara Mfalme kwa ushuhuda ambao umetoa katika mahali hapa. Mungu wetu kabariki mama kwa kukaa na binti katika siku zote, na Bwana amefanya jambo hili kwa uaminifu na kwa moyo mweupe. Na Bwana Yesu bariki pia wazazi, bariki na kila mmoja Bwana, wazazi wa sehemu zote. Tunaamini kwamba yote ambayo tunaomba katika mahali hapa tunayapokea, tunasema ni asante, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Na Mungu awabariki sana. Naweza kwenda kukaa kama utakuwa na mambo mengine. Mungu akubariki mzee. Mzee mkono. Amina, mbarikiwe. Na mzee wa upande huu, Mungu awabariki.